NAMARECHE TV.
Vicoba NAMARECHE TV. Subscribe.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Namaleche TV, karibu sana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Maisha na Vicoba. Na hivi leo ninavyozungumza na ninyi ndugu zangu wapenzi kabisa wa kipindi hiki cha Maisha na Vicoba, leo tuko maeneo ya Kilungule na huku bana kuna kikundi kipo, na nafikiri kama ambavyo mnaona tuna ugeni pia ambao umetutembelea leo. Sisi ndio tumewatembelea wana kikundi wenzetu hawa ambao waliopo huku maeneo ya Kilungule. Kwa hiyo sitatumia nafasi hii kumtambulisha huyu ambaye alikopo hapa, nafikiri kwa sababu yupo yeye atajitambulisha mwenyewe kwa majina na tutamfahamu yeye ni nani. Okay, madam, naomba ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Napenda kujitambulisha kwa jina, naitwa Latifa Saidi Kingogo.
Okay, Latifa Saidi Kingogo, nafikiri tuko na madam jamani. Huyu ndo miongoni katika walimu ambao wanafundisha masuala ya Vicoba na ni mwalimu ambaye yupo kwenye kikundi kabisa, na yeye pia ni kiongozi wa kikundi. Kwa hiyo nataka tupige naye story mbili tatu, labda atuambie. Madam, kikundi chenu kinaitwaje hiki ambacho kilichopo huku kwenu?
Kikundi chetu kinaitwa Chipua Chapchap.
Chipua Chapchap. Okay, sawa sawa. Mpaka sasa hivi kikundi chenu labda kina muda gani?
Kikundi chetu kimetimiza miaka 9 mpaka sasa.
Miaka 9. Ah, sawa sawa. Mimi ninachofahamu kiukweli kwa kikundi kufikisha miaka 9 sio kitu cha kawaida.
Ni kweli.
Yaani naamini kuna vitu vingi sana mmevipitia.
Sana.
Labda unaweza ukatuambia kwa ufupi sana, labda kuna changamoto zote ambazo mshai kukutana nazo, labda ambazo unaona hii bonge la changamoto kwetu.
Ni kweli changamoto zipo. Mimi nikiwa kama kiongozi wa Chipua Chapchap mweka hazina, changamoto zipo za wanachama. Kwanza wanapoingia wanakuwa hawajiamini, lakini mnapovunja wakaona zile pesa unazopata wale ambao waliotangulia, basi na wao kweli wanaanza kuingiza pesa zao na wanakopa na wanafanya mambo yao na yanaonekana. Tuna asili ya kutembeleana, tuangalie miradi, kweli tunaona. Na mpaka hivi leo tulipofikia, tuna msafara hapa, tunaelekea kuwaona watoto yatima. Kwa upande wa hizi faini tunazoziweka, tumeamua fursa tuitumie kwa kuona watoto.
Vicoba NAMARECHE TV. Subscribe.
Okay, sawa sawa. Nafikiri kabla sijaelekea huko kwenye hiyo safari, labda tuje tuizungumzie zaidi hapa. Sisi tunaona leo ninyi kwenu ni mwaka, kwa maana mmetimiza mwaka, sijui kwa maana mmevunja. Sasa katika namna ambavyo mmevunja, je, mmehisi Vicoba kimewasaidia sana, yani kimewanyanyua kwa kweli?
Imewanyanyua sana. Kama mimi hapa nina historia ndefu. Vipo ninapovimiliki vya kutumia kupitia Chipua. Nimemiliki mabodaboda, nimemiliki maduka ya dawa nayo mawili, na nimefungua gereji ya spare za pikipiki, na hapa nimefungua tena ofisi ya chips. Najivunia kwa kweli kuwa Chipua.
Okay. Sasa mimi nikiangalia vitu ambavyo umeweza kufanikiwa kupitia Vicoba, naona ni vitu vikubwa sana. Sasa je, unamshauri nini mtu ambaye yupo ambaye hajajiunga na Vicoba, ikiwa ni baba au mama, mdada, mkaka, unawashauri nini sasa hao?
Na washauri wasikae tu nyumbani, watoke waje wajiunge na Vicoba, tutawasaidia na tutawainua, tutawafikisha malengo. Lakini kukaa tu nyumbani na kupiga stori zisizo za msingi, hatutavuka. Sasa hivi fursa ni nyingi na fursa kubwa zipo kwenye Vicoba. Wasikae tu barazani, no, fursa ziko nyingi. Utaingia kidogo, utakipata, utaanza na biashara ndogo mpaka utakuwa.
Vicoba NAMARECHE TV.
Subscribe.
Okay, unazungumza nini kwa watu ambao labda mtu hana biashara na hajui ataupataje msingi? Kwa mtu kama unamshauri nini hasa?
Mimi nasema asiogope, atutafute, tutamuelimisha na atakaa kwenye mstari. Tutampokea, tutajua sisi kama viongozi tumsaidieje.
Okay, sasa kuna watu naamini hichi kipindi ni kikubwa na kuna watu watakuwa wanaangalia kutoka sehemu tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine anaona anatamani kupata mafanikio kama ambayo nyinyi mnapata, lakini hata hajui jinsi ya kuanzisha hivi vikundi. Je, kwani kuanzisha hivi vikundi vya Vicoba kuna njia gani ambazo unaweza ukazitumia kuanzisha vikundi hivi? Labda
Kuanzisha vikundi ni uhamasishaji. Utapomwelimisha mtu na akaelewa, tayari ni kianzilishi cha uanzishaji na wa kikundi.
na kuna idadi labda ili watu waweze kuanzisha vikundi hivi, unafikiri ni inahitaji watu wangapi kuweza kuanzisha?
Unaweza kuanzisha hata watatu: kiongozi, mweka hazina, katibu, mwenyekiti, katibu, mweka hazina, mnaanzisha. Na maana katika nyinyi watatu kila mmoja akileta mmoja mmoja, tayari na yule mmoja tayari unakuwa mtandao. Timia watu 30 tayari grupu limetimia.
Sawa sawa. Okay, tumezoea kuona watu mara nyingi wakivunja hivi vikundi, wao wanachokifanya kwamba watu wanagawana tu faida zao zile, kila kitu mtu anachukua anaenda kwao. Lakini nimeona kwenu nyinyi kama imekuwa tofauti kidogo, kwa maana kwamba naona mmevunja, lakini mmeamua kuchukua asilimia kadhaa ya pesa yenu ya kile ambacho mmekipata mlichokiwekeza kutaka kwenda kusaidia watoto yatima. Je, hili jambo kwenu mnalichukuliaje ama mnawaambiaje watu wengine ambao wao pia wakimaliza huwa hawana taratibu kama hizi?
Sisi tulikaa kwa pamoja, tulijadili kwamba jamani, tukivunja hebu tutumie hizi pesa zetu za faini. Hatujatumia hisa ya mtu wala faida ya mtu. Tumechukua faini ya miaka 2 kwa sababu kikundi chetu ni cha miaka 2. Kwa hizo faini za miaka 2 tukaangalia tuchukue, tukaona watoto yatima tuwanunulie mali, vitu ambavyo vile vinavyohitaji vya umuhimu. Tukasema kabla ya kuondoka tutafute usafiri, na kabla ya kuondoka tupate chakula cha pamoja. Hizo zote zimetoka kwenye pesa zetu za faini. Hatujagusa hisa ya mtu wala faida yake ya mkopo hatujaigusa. Na Mwenyezi Mungu atujalia kweli zimekamilika, na kama kitakachobaki tutaponani basi tutaruzuku wenyewe. Lakini tumetumia faini tu, hatujahitaji faini tugawane. Tumependa tukaona watoto wenye uhitaji.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa ushauri wako hasa kwa hivyo vikundi vingine sasa unawaambiaje wao?
Nawaambia tufanye hili tulilolifanya ni zuri, si kwa duniani hata kesho yake. Tumejitengenezea mazingira mazuri.
Sawa sawa. Mimi niseme tu kwamba kwa ulichoweza kuzungumza na wanavikoba wenzetu ambao wanatutazama hivi sasa, naamini moja kwa moja watakuwa wamejifunza kitu, wamepata kitu. Jamani, nafikiri tuwe tunatumia mifumo ambayo kama Madam Latifa alichokuwa anakizungumza hapa kwenye pesa zetu ambazo tunazipata, ni vizuri pia tukawa tunajitengea kifungu fulani ambacho tukiwa tunavunja mwaka tunachukua, tunaweza kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Jamani,
Vicoba. NAMARECHE TV. Subscribe.
nafikiri tutakuwa tumejifunza moja kwa moja kwa vile vitu ambavyo madam amekuwa amevizungumza, hata kwa nyinyi au wale baadhi ya watu ambao hawatumii muda wao vizuri kwa maana ya kusaidia jamii. Kusaidia jamii haina maana kwamba mtu mpaka uwe na uwezo mkubwa sana au kikundi chetu kiwe kina pesa nyingi sana. Tumemsikia pesa za faini zimetumika kwa ajili ya kutaka kwenda kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ningeomba tutumie nafasi hii, baadhi ya vikundi tunapomaliza mwaka basi tuangalie namna ya kuweza kuwasaidia wenzetu, kwa sababu hii pia kama alivyosema ni leo duniani na kesho akhera. Pia tunapata thawabu hata kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini sisi wote tumeumbwa na Mungu, na hata wale ambao wanahitaji wana mahitaji maalum, si kwa maana wamependa kuwa vile walivyo. Sio mbaya kuweka baadhi ya pesa, hata kama hatujatoa kwenye hisa zetu tukachukua tu kwenye zile fine, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ndugu zetu ama ndugu mpenzi mtazamaji wa Maisha na Vicoba, asante sana kwa kuweza kutazama kipindi hiki. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Asante sana.
For more updates, NAMARECHE TV.
Vicoba NAMARECHE TV. Subscribe.